Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillahi Muhammadin alayhi salatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Wapenzi waumini, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pia narejesha shukurani kwanza kwa Sheikh mwenyeji wangu Sheikh Abdullah ambaye yaweza baada ya taufiki ya Allah ni sababu ya mimi kuijua Dodoma, tena kipindi akiwa yeye ni mwanafunzi asoma. Allah ajalie kila ninachokifanya kiwe katika mizani hasanati zake Rabbi. Nakumbuka ziara ya kwanza kuja Dodoma ni mwaka 2012, sio? Naipenda Dodoma ndio sisahau date. Mwaka 2012 wakiwa wako chuo kule, ndio akatualika mimi na Sheikh Ali Jumanne. Naam. Tumeona na memory nzuri eh? Alhamdulillah. Lakini takararat ziarat, baada hapo imekariri ziara nafikiri kama tatu nyingine. Kwa hivyo hii ni ziara ya nne, na alhamdulillah ziara tatu nimeweza kuzuru chuo kule, kila ninapokuja na nipeleka kwenye chuo. Lakini alhamdulillah pia nimewahi kuhudhuria katika mashule kadhaa na misikiti kadhaa. Allah ajalie hili liwe ni kwa ajili yake khalisan lillahi liwajhi llahi alkarim, na ajalie innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ajalie ni wenye kukubaliwa. Lakini pia naregesha shukurani kwa uongozi wa Mahad. Subhanallah, sikuwa na nia ya kuja Dodoma mara hii. Nilikuwa nimekuja Arusha kwa kampu ya vijana wa mashule, Muslim Youth Camp, na baada ya kumaliza nilikuwa nirudi nyumbani. Kulikuwa na jambo kubwa ambalo lafanyika, mmoja katika binti zetu anaolewa, na mimi ilikuwa niongoze hiyo harusi. Lakini nilipopata mwito wa dawa nikasema harusi nitakuwa nimeifurahisha familia yangu labda watu 20 30, lakini dawa nitakuwa nimemfurahisha Allah na waumini wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikaitikia mwito wa kwenda chuo, na vile vile binti yangu hapo hapo akapatiliza naye, tukaweza kuafikiwa, na alhamdulillah. Tumuomba Allah atutilie taufiki katika yote tunayofanya, tukimwambia Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta tajalul hazana idha shita sahla faj'al umurana kullaha sahlan ya rabbal alamin. Maudhui labda nitazungumza na nyinyi, nitazungumzia kwamba sauti ya mwanamke au kilio cha mwanamke kinasikika mbinguni. Nadhani ni maudhui nzuri kwenu, ama wasemaje? Kumpa mwanamke moyo kujijua kwamba yeye asijifahamu kama wanavyomfahamu watu wengine. Mara nyingi ulimwengu unamfanya mwanamke ni kiumbe duni, isipokuwa waume zenu hapa Dodoma wanawatukuza, wanaona viumbe muhimu, lakini sehemu nyingi mwanamke anaonekana ni mtu wa chini kiasi. Wengine utakuta kwambia Na bwana mmoja tumekwenda kwenye akdi nikah, akainuka eti anampa nasaha bwana harusi, amwambia sasa leo umekubali kuchukua kero lako kwa mikono yako, kwa mali yako, kwa mahari yako, kulipeleka kero nyumbani kwako. Anamuita mwanamke nani? Haya ni maneno ya kijahilia yalikuwa yakitumika kabla ya Uislamu na ulimwengu ambao si wa Kiislamu. Mpaka leo makafiri hawamthamini mwanamke. Ndio utakuta ushahidi, anayeuza simu picha inakuwa nani? Mwanamke. Utaona mtu ana simu imetoka, sijui mfano aina yote ya simu, ikitoka ile simu kuna mabango inaonyesha simu hii ni bora, lakini kwanza imetangulizwa picha ya nani? Ya mwanamke. Imekuwa mwanamke ni kama ndiye mpiga debe. Tena sio kwamba azungumza, imewekwa picha yake ya uchi, kudhalilishwa kwamba mwanamke si thamani ya kile kiatu kinauzwa au ile simu au chochote. Lakini Uislamu umekuja kumwonyesha mwanamke ni kiumbe bora katika ulimwengu huu. Bali ukiangalia Qur'ani, kila mwanamke alipokuwa na huzuni, alipolia, kilio chake kilisikika wapi? Mbinguni. Ina maana dua ya mwanamke hapa duniani, kila mwanamke aliyelia na Mola wake Allah alimuitikia dua yake. Bali maajabu mengine katika Qur'ani, Allah kila akizungumza kuhusu mwanamke anasema asihuzunike. Nimekusudia mada hii ili wanawake wajiulize, mbona wanawake wa leo wana vilio vingi, ndio wanaohuzunika? Ukipokea simu za kulalamika watu na kushtakia maswali 50, 40 itakuwa ni wanawake waeleza matatizo. Na Qur'ani yatuambia mwanamke hafai kuhuzunika. Kilichomfanya mwanamke wa leo ahuzunike ni nini? Na hali yeye sauti yake mbinguni inasikika, ni kwamba mwanamke leo hajajitambua kwamba yeye ana thamani mbele ya nani? Allah. Mtoto mdogo anapojua mchanga, ajua yeye usalama wake, chakula chake, kubembelezwa kwake, hakuna mtu atakayemsaidia kuliko mama. Mtoto huyu ukimwondosha kwa mama anafanya nini? Yualia, si ndio? Kwa sababu ajua ushamweka kwenye hatari. Yeye usalama ni kuwa karibu na mama. Lau mwanamke angejua usalama wake ni kuwa karibu na Allah, basi hawangekuwa wanawake leo wako kwenye matatizo. Lakini tatizo kubwa ni kwamba mwanamke amejisahau kwamba yeye uzuri wake, ufanisi wake, usalama wake ni lazima awe karibu na nani? Allah. Imefikia mwanamke leo ajitegemea, na ndio lugha iliyoko ulimwenguni ya kikafiri kwamba mwanamke ajitegemee mwenyewe, kumwezesha. Sijui kama huku kuna neno la kuwezesha, kule kwetu lipo hilo neno, wanawake kuwezeshwa. Manake mwanamke ajisikie kwamba mimi naweza kujitegemea mwenyewe. Hii ni lugha mbaya kwa muumini. Muumini yoyote, wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Muumini anaamrishwa kwamba amtegemee Allah tabarak wa taala. Vipi utajitegemea na nini wewe? Na hali lau utanyimwa pumzi, hewa, wewe hakuna tena mtu. Falleilu wannaharu kilahuma anfasuna tuaddu wa tuhsabu wa ghururu dunyaka allati tas'a laha darun haqiqatuha mata'un yadhhabu. Wasema wewe kujijua sasa ni mchana na usiku, ni ile hewa, pumzi zako unapandisha na kushukisha, ndio unauona mchana au usiku. Lau zitasimama, wewe hujui tena chochote katika ulimwengu huu. Sasa wajitegemea na nini wewe? Mtegemee Allah tabarak wa taala. Matatizo haya Yamewafanya wanawake leo wawe katika mambo mengi, wameingia katika matatizo mengi kwa sababu ya kule kudanganywa, kuambiwa nyinyi mna nafasi, kuambiwa nyinyi mna nafasi katika ulimwengu wa kuwa sawa, wa kujiendeleza, wa kufanyaje. Hakuna haja ya kutegemea chochote, mtegemee, jitegemee mwenyewe, nasi tutakuwezesha kutegemea. Ukiziangalia aya katika Qur'ani, nitataja baadhi ya aya kwa ufupi. Kwenye Suratul Qasas, Allah atuonyesha kwamba aliweza kubadilisha umbile la ulimwengu kwa sababu mwanamke afurahi asihuzunike. Tunajua kisa cha Musa ni kirefu, lakini kuna wakati Musa aliokotwa na Firauna, si ndio? Baada ya mama kumtupa kwenye bahari ile, akaletwa nyumba ya Firauna. Mtoto huyu kabla hajauawa, mke wa Firauna ndio akajitokeza kumtetea. Lakini huyu mtoto baada ya kukubalika aishi, hajakula chakula, yualia ataka kunyonya. Walijaribu kila namna, kila anayeletwa kumnyonyesha Musa hataki kunyonya. Allah tabarak wa taala sema, waharramna alayhi almaradhi, tulimkataza kunyonya Musa. Mtoto ana njaa, amezaliwa mchanga, hajakula chochote, ameingia kwenye bahari, baridi ya upepo wa baharini, amekuja na njaa yote, lakini kila anayemnyonyesha mtoto anakataa. Allah asema, kwa nini nilimkataza Musa kunyonya? Kay taqarra ainuha wala tahzan, lengo nataka kumfurahisha mamake. Sunna ya ulimwengu ni kwamba mwenye njaa hutaka kula, huyu yualia ana njaa na kula hataki, ili Allah tabarak wa taala ataka Musa aregeshwe kwa nani? Kwa mamake, na mama afurahi. Ikawa ni sababu ya kukatazwa mtoto yule asikubali kunyonya kwa yoyote mpaka kurudi kwa mamake, kay taqarra ainuha, ili mama atulize jicho lake apate furaha, wala tahzan, wala asihuzunike. Hapa tuonyesha kwamba Allah anakataa mwanamke asihuzunike. Jiulize, mbona mimi kila mara napata huzuni hii? Kuna kasoro gani? Aina alkhalal, tatizo liko wapi mpaka nikaikosa neema ya furaha kutoka kwa Mola wangu? Kwenye Suratul Ahzab Allah tabaraka wa taala anazungumza na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, antaqarra ayunuhunna wala yahzan, nimewaruhusu yale nilowaruhusu ili wapate kufurahi, kwa maana wapate utulivu wa macho yao, wapate kufurahi, wala yahzanna, wala wasihuzunike. Anaeleza Allah kwamba ataka wanawake wapate furaha. Katika Suratu Maryam, Allah tabarak wa taala, wakati Maryam yuko kwenye tatizo kubwa, mimba isiyo na baba, tena na maumivu ya pili. Kwanza saikolojia, ajua mimi hii ni aibu, nitakwenda ku. Lakini la pili vile vile, Maryam anaumwa, yataka kujifungua na hana msaidizi, peke yake. Maumivu ya kujifungua wanasema ulimwenguni ndio maumivu ya pili katika maumivu makali zaidi. Maumivu ya kwanza wasema ni ya figo. Tuwaombee Allah wale wanaoumwa wenye maradhi, Allah waondoshee. Wanasema maumivu ya pili ni maumivu ya kujifungua, na ndio mama akapewa nafasi tatu kwa mtoto wake. Msomi mmoja wa zama hizi asema kitaalamu, kisayansi, yale maumivu anayopata mama wakati wa kujifungua, lau angepewa mwanamume yangevunja mifupa 25, lakini mama kwa huruma aliopewa kwa mtoto wake hayavunji hata mfupa mmoja. Hamu yake ni kile kilichoko tumboni, ana furaha kwamba chaja anapata mtoto.
Ile furaha inamnyima au inanyima maumivu isivunje hata mfupa mmoja, kwa namna mama alivyo na huruma na nani? Na mtoto wake. Sasa wakati ana maumivu hayo, tena maumivu mengine ni maumivu ya kiakili, kwamba watu wangu na huyu mtoto nikienda naye nyumbani watu watasema nini? Ana maumivu ya mwili na ya akili. Allah tabarak wa taala, mpaka Maryam akasema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, natamani ningekuwa nimekufa kabla kupata janga hili, nikawa kamwe nimesaulika. Allah hakumwacha Maryam ahuzunike, akamwambia fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wahuzzi ilayki bijid'i nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri aina. Allahu akbar. Allah, sauti ikaja inaomwambia fanadaha min tahtiha alla tahzani, usihuzunike Maryam, usihuzunike. Ni kuonyesha Qur'ani yatufundisha kwamba Allah hataki mwanamke ahuzunike. Kwenye Suratul Qasas vile vile ameambiwa mamake Musa wakati amejifungua na nyumba yake imepigwa X, kila asubuhi askari wanakuja kuchunguza kila ile nyumba ambayo mwanamke ambaye yuko karibu ya kujifungua, ana huzuni, itakuwaje? Aletewa wahi ilham kwamba anirdhihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yam wala takhafi wala tahzani, mnyonyeshe, sisi ndio walindaji. Lakini kama mama utashindwa kwa uoga kujua atakuja kuchinjwa mbele yako, mtupe baharini. Wala takhafi wala tahzani, usiogope wala usihuzunike. Inna radduhu ilaiki, sisi tutakuregeshea mwenyewe. Wajailuhu minal mursalin, na tutamfanya mwisho awe ni nani huyo? Awe Musa, awe kuja kuwa mtume. Anatolewa huzuni Maryam. Jiulize, mbona mimi huzuni zimejaa mchana na usiku, kuna tatizo gani mimi na Allah? Nafikiri tumepata utangulizi wa somo letu. Somo letu hili latupa mwangaza kwamba wewe mwanamke ukitaka salama yako ya kuishi vizuri, ukitaka furaha ya moyo wako, kuwa karibu na Mola wako. Kama nilivyosema, sisi kule pwani kuna msemo wasema mtoto kwa mama halii. Tumeelewana? Mtoto atalia kwa watu wote, lakini akibebwa na mamake atafanya nini? Atanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu ni mlezi wake. Na sisi mlezi wetu, innal ladhina qalu rabbuna rabbuna Allah, mlezi wetu ni nani? Allah. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Watakaosema kwamba mlezi wetu ni Allah, wakaaminisha hivyo, alafu wakajilazimisha kuwa na yeye Allah, fala khawfun alaihim, basi hawatapata, hakuna uoga wa lolote kwao, wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika. Sharti ni kwamba tumjue kwamba mlezi ndiye kinga yako, mlezi ndiye furaha yako, mlezi ndiye msaidizi wako, mlezi ndiye mpenzi wako. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Allah ndiye mpenzi wa walioamini. Mtoto mdogo kama anaamini akiwa na mzazi wake hana wasiwasi, hakuna baya litakalomfika. Na hali huyu hajakuwa na akili ya kufikiria, ni hisia zake na dhamira yake inamtuma hivyo, usalama wangu uko kwa mlezi wangu. Mimi na wewe kwa nini tuwe twaingia tukitoka hatutaki kuwa karibu na mlezi wetu? Na kisa kimoja, najua mlikuwa mwasubiri ha?
Kuna bwana mmoja alikuwa yuwasafiri safari ya ndege, akawa amechelewa, ndiye mtu wa mwisho ndege ifungwe mlango. Alipoingia kwenda kukaa kwenye siti yake, akakuta kuna mtoto mdogo, labda miaka 5, 6 au 7 hivi, tena mtoto wa kike. Huyu mtu mzima kama mzazi akashtuka sana kwamba mtoto wa kike mdogo anasafiri peke yake. Hamu ya uzazi ile akawa anamlinda yule mtoto kwamba maskini uko peke yake huyu. Sasa akili yake yote iko katika kumlinda huyu mtoto. Ndege ilipopaa juu, baada ya masaa fulani ikaja dharba kali sana. Pilot akatangaza kwamba kuna upepo mkali kidogo, ndege itakuwa katika hali ile. Ndege ikawa inayumba, watu wanalia, kila mtu kwa dini yake pale anaomba, watu wanalia. Yule mtoto akatoa kijibegi chake, akatoa daftari lake la kuchora, akawa anawachora wale wazee wanavolia, akicheka. Huyu jamaa akasema, huyu mtoto jini huyu, sisi watu wazima twalia, twaogopa hali hii, huyu hata ametoa na kitabu achora. Sasa ile hali ikaendelea, mwisho ikaingia katika anga zuri, ndege ikaenda mpaka ikalandi. Huyu bwana akasema, kabla ya kushuka mpaka nimfanyie interview huyu mtoto nimjue mwanadamu au kijini hiki. Akamuuliza, wewe uliona ile hali pale ndege hata kuanguka na nini? Asema ndio. Akamwambia, uliona watu wote kwenye ndege wakilia? Akamwambia ndio. Uliniona mimi nikilia? Akamwambia hata ninakuchora, angalia. Na mbona wewe ulikuwa hata wachora, wacheka, watucheka? Akamwambia, pilot mbabangu, najua atanifikisha mpaka kwa mamangu. Akili ya mtoto yamwambia, madamu ndege yaendeshwa na nani? Yeye hana matatizo, itafika salama. Jamani, huu ulimwengu unaendeshwa na nani? Rabbuna Allah. Mlezi wetu ni Allah, ndiyo anaiendesha ndege hii. Mbona tuna matatizo? Mbona tuna dhiki nyingi? Mbona hatuna furaha? Mbona hatuna wakati? Watu leo mpaka washindwa kutoa malezi kwa watoto wao kwa sababu enda mbio na ulimwengu. Ulimwengu sio wa kwetu. Sisi tuna haki ya kufanya majukumu yetu, na Allah atatufanyia yale ambayo amejiwekea yeye kutufanyia. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Allah amejilazimishia mwenyewe kwamba kinachotambaa kwenye ardhi hii mimi nitakiletea riziki yake. Inna ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin. Allah asema mimi sitaki riziki kwenu wala mimi ndiye mwenye kuwaruzuku. Kwa hivyo kinachotakikana sisi tusiwe na babaiko la ulimwengu mpaka ukasahau majukumu yako. Allah amekupa kazi yako, wewe fanya kazi. Hivi tajiri akikupa kazi kufanya, ukiifanya vizuri ataacha kukulipa? Na sasa ikiwa mwanadamu anaopenda hela zake, bakhili, mchoyo, lakini ukimfanyia kazi anakulipa. Je, Allah? Allah ametuleta kwa kazi. Allah tabarak wa taala asema katika Qur'ani kuonyesha kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa, hii ni kazi ametupa. Maana yaabudun sio kusali tu, hapana, kumtii katika kila lililotuamrisha, illa liyutiuni wa yuwahiduni. Nimewapa kazi ya kunitii na kunifanya mimi ni wa pekee, ibada zangu wasimfanyie mwingine. Sasa ikiwa mtoto ajua nikiwa na mlezi wangu nina mlinzi, kwa hivyo anakuwa makini. Twastahiki kuwa makini katika ulimwengu huu kwa sababu tuna mlezi wetu nani? Allahu Rabbul Alamin. Sijui naeleweka? Matatizo makubwa ni kwamba tumefikia tunayoyasema, Kila mara twasema alhamdulillahi rabbil alamin, lakini hatujaeka maanani maana ya Rabb ni nini. Kwa nini nasema Rabb? Rabbi Allah, alhamdulillahi rabbil alamin, mlezi wa viumbe, mlezi wa viumbe, alafu wewe washindana naye katika kujilea. Unakula haramu kwa sababu ili uwe na maisha mazuri, na unajua maisha yako kwa nani? Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Allah sema sisi tushawagawia maisha yenu katika dunia hii. Ushapangiwa wa mbili hafikii ngapi? Tatu. Tumeelewana? Kile ulichopangiwa ni kile kile, wewe kitafute kwa njia mzuri. Fatibu biha nafsa, tafuteni riziki kwa nafsi mzuri, usitafute kwa kuvuruga, kwa kuharibu mahusiano yako na Allah. Mwenye riziki ni Allah. Lau utapungukiwa uamke asubuhi, watoto watakwenda shule, huna mkate, huna sukari, huna maziwa, lakini kuna duka hapa jirani mnaamiliana vizuri, uamue ende ukakopeshe. Jamani, sio kwamba upewe bure, uenda kukopa. Utatumia lugha gani jamani? Mzuri utabembeleza au lugha chafu? Na utamlipa, au sio? Lakini utakwenda, hiyo salamu siku hiyo itakuwa ndefu, si ndio? Kwa sababu ya mkopo. Tumeelewana? Ataulizwa yeye mpaka babu zake waliokufa pia watarehemewa. Alafu mwisho ukimwona ameingia inbox ndio utamtupia mshipi wako sasa. Sasa ikiwa mwanadamu wataka kukopesha kitu na utaregesha, lakini utambembeleza kwa maneno mazuri, Allah ambaye yeye ndiye anayekuruzuku, ndiye alikupa uhai. Jamani, wacha chakula. Sisi kuna neema nyingine ambazo twazitumia masaa 24 hazikatiki. Hapa tulipo tunatumia hewa, ambao hii hewa lau itapotea hakuna mtu tena, au sio? Miaka mitatu minne sijui nyuma kuliingia ugonjwa wa corona, si ndio? Ilikuwa tatizo lake nini? Watu washindwa kupumua hewa tu. Mamilioni ya watu walikufa kwa kukosekana hewa. Wasomi watuambia kwa siku unatumia hewa lita 700 kwa siku moja. Ndani ya masaa 24 unatumia 700 liters, lita 700. Nani angeweza kununua jamani? Na lita 700 unazitumia za oxygen kila siku bure, ukiwa uko macho, ukiwa umelala. Tena ukilala ndio huja za wholesale, hata si retail tena, za jumla, si ndio? Sikia mtu anasema chuma kimelala, sikia anavyonguruma, eh? Sasa hizi ni neema za Allah tabarak wa taala. Vipi alafu wewe ujisahau, ujitegemee, wewe wataka kuishi unavyotaka wewe, hutaki kuishi na sheria za Allah. Lazima tuhuzunike. Ndio utakuta nyumba zetu zina kila neema, lakini ila furaha iko chini, au si kweli? Kila nyumba leo yalalamika furaha, ina kila kitu, na nyumba za wenzetu ilikuwa haina chochote, lakini imebaki furaha. Siku moja Bi Aisha amwambia mtoto wa dadake Ibn Umar, amwambia tulikuwa tukikaa na mume wangu Rasulullah, ikipita mwezi tukiona tena, tukakaa ikapita mwezi mwingine mpaka mwezi mwingine, kwa miezi miwili nyumba yetu haijawashwa moto, hakuna kupikwa. Hiyo ni nyumba ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miezi miwili hakuna chakula, mpaka Ibn Umar amwambia hakupikwi. Sasa khale, mamangu, mulikuwa mkila nini? Asema al-aswadain, tende na maji, tembe za tende mbili tatu na maji, ndio siku ishafanya nini? Lakini kuna riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Aisha wamekaa wazungumza, Aisha akamwambia Rasulullah, leo nakuona uko kwenye mudi mzuri sana, hebu niombee dua. Na Mtume akamwombea dua Aisha. Aisha akacheka mpaka akaanguka kwenye. Jamani, mtu ambaye hajala miezi miwili, hajawasha moto, yuacheka mpaka akaanguka kwenye mapaja ya Mtume kwa furaha. We siku moja kukosekane kupikwa, kutachekewa hapo? Unashiba na umenuna. Je, ukiwa na njaa kutacheka? Lakini tofauti ni kwamba hawa walikuwa wamekubali kwamba masala ya maisha siwe ya kwetu. Maisha, huna maisha. Leo mtu kwambia usiingilie maisha yangu, anajidanganya, we huna maisha. Ushahidi, lau utaulizwa una simu ngapi, kama una mbili utasema nina simu. Una viatu pea ngapi, utasema 5. Una sijui nguo ngapi, utazitaja. Una nyumba ngapi, utataja. Lakini ukiulizwa umebakisha siku ngapi kuishi, nani atasema? Na sasa vipi maisha ni yako na huyajui? Mtu kitu chake anakijua, au sio? Lakini maisha kwa kuasi yetu ndio hatujui. Kwa hivyo hakuna lugha ya kusema ni maisha yangu. Wewe huna maisha. Maisha ni ya nani? Allah. Ukitaka kuishi vizuri, tumridhishe Allah tabaraka wa taala. Bila ya kumridhisha Allah hatuwezi kuwa na maisha mazuri. Na ndio utakuta leo nyumba zetu alhamdulillah, vipo vingi tunavipata ndani ya nyumba, lakini kilichokosekana ni furaha. Ni furaha. Nyumba ina kila kitu, lakini furaha imekuwa chache. Hakuna maelewano mazuri. Huyu akienda right, yule aenda left. Yani mwapishana kama magari mabovu, eh? Kwa sababu tumekosa kumweka Allah katika maisha yetu. Alladhina amanu tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Walladhina amanu, walioamini wanapata utulivu kwa kumweka Allah, kwa kumkumbuka Allah katika kila hali. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, walivyo wao wanamkumbuka Allah akiwa yuatembea, akiwa amekaa, akiwa amelala, yeye anamkumbuka Allah. Hawa ndio wanapata ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Lakini leo sisi twakumbuka mipango yetu mbele ya Allah. Unakumbuka mambo yako zaidi ukamweka pembeni Allah. Mwanamke mmoja ananiambia kule Malindi, sijui huko, aliniambia mimi namkataza binti yangu asende harusini, lunch, harusi za mchana. Kamuuliza kwa nini? Asema siku hizi tukiingia pale holi ukitoka saa 12 au saa 1. Kwa hivyo ina maana swala ya dhuhuri imempita, asri, mpaka akija nyumbani na magharibi pia. Sasa hawa wako kwenye furaha, wamsahau Mungu. Tumeelewana? Mungu amewaneemesha, harusi ni furaha, si ndio? Lakini kule kuneemeshwa na Mwenyezi Mungu ndio sababu kumkufuru nani? Twatarajia kutakuwa kweli kuna raha katika dunia hii? Hivi Qur'ani inavyotufundisha ni kwamba mwanamke aliyotatizika Mwenyezi Mungu alimshika mkono. Mwanamke aliyeomba Mwenyezi Mungu alimjibu. Katika Qur'ani tunampata mamake Maryam, Imratu Imran. Imratu Imran, mke wa Imran, alipopata mimba aliingia nadhiri, si ndio? Akasema, Rabbi inni nadhartu ma fi batni Muharrara fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Aliingia nadhiri kwamba mimi Allah natamani yule ambaye nitakamzaa katika mtoto wangu wa kiume awe kazi yake ni kuisimamia nyumba yako, msikiti wako, Baitul Maqdis. Akaeka nadhiri hiyo. Lakini alipojifungua akajifungua mtoto wa kike. Maryam akaona ni kama nadhiri yake haikuwa, kwa sababu mtoto wa kike hawezi kuhudumia msikiti. Lakini Allah, wanavyoni wa malezi wasema Allah kwa kufurahi na dua ya kiumbe chake hiki akampa mtoto bora kuliko yule aliyemuomba. Yeye aliomba mtoto wa kike, Allah akampa mtoto bora, mtoto wa kiume akampa mtoto wa kike. Yeye amwambia Allah, wa inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha wa inni samaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim. Kweli nimepata mtoto, Allah nashukuru, lakini mtoto niliyempata siye yule niliyomtarajia. Nimepata mtoto wa kike, na mtoto wa kike si sawa kama mtoto wa leo. Wanawake wataka kuwa sawa, si ndio? Usawa kwa wote, si ndio? Wanatuambia hivyo, usawa kwa, lakini less maakul, haingii akilini kwamba lazima vitu vote, viumbe vote viwe sawa, au sio? Mguu wako huu unaweza kuuchuna hata na kalamu, si ndio? Sikia unawasha, si ndio? Waweza kuchuna jicho na ukuta wako. Mguu si ni wako na ukuta ni wako na jicho lako. Mbona kila kitu kina mpango? Vitu haviwi sawa. Vitu vinataka uadilifu, lakini havitaki usawa. Viumbe vina haja ya uadilifu. Tufanye uadilifu baina mtoto wa kiume na mtoto, lakini hatuwezi kusema awe sawa. Na hawa ambao leo wanasema maneno haya, wale wanaotuambia maneno haya katika kututangazia kwamba twataka wanawake wawe kama waume, watoke waonekane mabarabarani, wajitangaze, wajifanyeje, wafanyeje. Sio kwamba eti ni kweli wataka. Kuna bwana mmoja kule Yemen zamani alikuwa akitetea hii akisema hakuna tofauti ya mwanamke na mwanamume, usawa kwa mume na mke. Akawa yuatoa hoja za kidini kumtetea mwanamke kwamba kuna shekhe mmoja akasema ataka kujadiliana naye. Walipokaa kwenye mjadala, yule shekhe akaanza kumwambia, wallahi surirtu biliqaiki anti kama raaituki. Akamwambia, we mbona watumia dhamiri ya kike, mimi mwanamume? Akamwambia, si umesema wataka usawa? Tumeelewana? Kuna ubaya gani nikikuita mwanamke mwanamume? Sitaka. Akamwambia, sasa kama dhamiri hutaki itumike ya kike, wewe mwanamume, wawadanganya hawa wenzako kuambia nataka we wanaume na wanawake wawe sawa. Hapana, kila mtu Allah amempa nafasi yake. Anzilu nasa manazilahum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema wawekeni watu kwenye vyeo vyao. Mwanamke Allah ajua alivyomuumba, Allah akamwekea cheo chake kwamba mwanamke ana umbile dhaifu, anataka kustiriwa, anataka kulindwa, anataka kubembelezwa, anataka kufanyiwa hivi na hivi. Sasa nyinyi wanawake wamekuja ulimwenguni wakaitikia mwito huu, sisi nasi tuwe kama wanaume. Leo ndio waona wanaume nao watakuja huku, wamekuwa magezi sasa, LGBTQ? Wanaume nao sasa hawataki tena kuwa wanaume, wataka kuwa mijanaike. Si nyinyi mwataka kwenda kwao? Wameingia boma lenu sasa, mtaolewa na nani?
Huwezi kupambana na mpango wa Mungu, ndiye aliyekuleta. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yeye ndiye aliyetuumba, anajua huyu barabara yake ni hii, huyu barabara yake. Traffic leo ukitumia barabara ambayo si yako, anafanya nini? Nakamata, si ndio? Na ni akili tu wamepanga wanadamu, wakakaa mezani, huyu atumie mkono huyu atumie mkono huyu, hakubali wewe uje huku. Je, Mungu anayekujua aliyekuumba, vipi utake kutoka kule uende kule? Haiwezekani, haiwezekani, utakuwa mpumbavu. Waman yarghaba an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Wakati wote ukiacha dini hii inavyotaka utajifanya mpumbavu mwenyewe. Wanawake wanapopigiwa kelele kwamba tokeni, kuweni kama wanaume, shindaneni na wanaume, si kwamba hawa wataka wanawake wawe katika uhuru. Hapana, wanataka kuwadhalilisha, wanataka kuwatumia wanavyotaka wao, kwa sababu wajua mwenye kutengeneza jamii ni mtoto wa kike. Al-ummu madrasa, mama ndiye shule ya mtoto. Sasa tukimharibu mama, basi watoto wote watakuwa. Hebu angalia mtoto ambaye leo anavyoishi. Zamani ilikuwa sisi tu tukisoma shule 80s, tumeanza primary na nini, ilikuwa twaenda shule saa 2, saa 9 twatoka shule. Hii ni sehemu ya wewe na mama na baba na madrasa mpaka kesho. Lakini leo watoto watoka saa ngapi nyumbani? 12, wengine 11. Waenda fajiri, wana vitoto maskini na vijibegi vangojea magari barabarani, au sio? Sijui huku. Mpaka akirudi nyumbani ni 12. Akija ashachoka. Kwa muda wa masaa 2 mtoto yafanya nini? Amelala. Kwa hivyo wewe na mtoto mahusiano yako ni masaa mangapi? Masaa 10 yuko na shule. Huyu kweli ataipata tarbia yako vizuri? Na sasa hii ni mipango. Atenganishwa mtoto na wewe. Mwenye akili ni yule ambaye atayatumia, atajiweka ile siku mtoto uko shule, yeye ajikusanye vizuri, angalau yale masaa 2 ayatumie vizuri na watoto wake. Lakini sasa na wewe umeshughulishwa, umeingizwa kwenye vikoba, sijui vibegi, sijui ni visanduku, mpaka mtoto akija na wewe umechoka taabani. Kwa hivyo mtoto amechoka na wewe kutasaidiana hapo. Kwa hivyo hata yale masaa 2 akikujia pia wewe huna time naye. Jamani, lazima tujielewe. Ulimwengu unatupeleka sipo. Mtoto ni jukumu lako. Ibada wewe kumfanyia. Nafikiri ni Ibn al-Qayyim katika maneno yake asema kuna madhambi hayafutiki kwa swala na saumu. Kuna dhambi tunafutiwa kwa tabu tunaipata katika kuwalea watoto wetu. Umenielewa? Kuna dhambi fulani hatufutiwi kwa kusali na kufunga, lakini kule kujituma kwa ajili ya mtoto wako, kumlekeza hili, anaharibu hapa, sali hajaenda nini, wamfundisha hili, kule kumlekeza mtoto ni sababu ya kufutiwa dhambi hizo, kwa sababu ya malezi mazuri unampa mwanao. Sasa imekwenda imefika hata hiyo shule sasa, wewe mwenyewe unamtoa mtoto, kuna baby care, si ndio? Sijui zipo huku, kabla hajafika hata umri wa kusoma, muhimu tu pale nyumbani. Jamani, huyu ukiwa mzee atakaa na wewe kweli? Haya ni madhara unajitengenezea. Yaani wasema nampeleka, mwache angalau mpaka mwakani huko nitakuwa mmepumzika. Lakini ile huruma Unaomwonyesha mtoto wako mchanga ndio itakurudia huruma ile kwa mtoto. Tukiwalea walolelewa na wazazi masaa 24, leo wanawakimbia wazazi wao. Je, wasiokulelewa watakuwa vipi karibu na wazazi wao? Tuelewana jamani? Najua ni darsa haina hadithi nyingi na aya nyingi, lakini ni darsa ya kuamshana, kulekezana, ni malezi, ni darsa ya malezi. Angalia huyu mtoto ameanza tumboni, ameanza kujisikia tumbo lake haliko kawaida. Wajadtu ma fi batni muharrara, kule kujihisi kwamba mimi siku hizo hakuna vipimo vya kwenda kuangalia kupima mimba, hapana. Anajisikia ana tofauti ya mwili, tayari amlekeza mwanawe kwa nani? Inni nadhartu ma fi batni muharrara fataqabbal minni. Wewe mpaka umemzaa bado mawazo yako hujafikiria kumlekeza kwa Allah, kumdhamini mtoto wako kwa Allah, bali imefika wakati wamkimbiza nyumbani, hasa hata zile dua zako hazipati. Kwa hivyo huyu ni mwanamke wa kwanza, alilia na Mola wake. Jibu lilikuja vipi? Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasana wa ambataha nabatan hasana wa kafalaha Zakaria kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi. Alhamdulillah. Angalia dua ya mwanamke inavyokubaliwa, kisha ujiulize, mbona mi huomba sana na sikubaliwi? Ni kwa sababu wewe umeacha kumtegemea nani? Allah. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Allah sema lau mungekuwa mkimtegemea Allah kikweli, basi Allah angewaruzuku kama ndege. Ndege hutoka kwenye kituo chake akiwa kioto chake, hana ofisi anaokwenda wala hana shamba, yeye hutoka tu kutafuta riziki, lakini akirudi jioni anarudi amefanya nini? Ameshiba. Kwa maana mdhamini wake ni nani? Allah. Sasa sisi tujiulize, mbona twaomba dua sana? Mmoja nimesoma mtoto wa kike, wengine waniuliza hivi visa wavitoa wapi huyu? Nasoma sana. Tumeelewana? Mi kwa siku nina masaa 4 mpaka 6 nasoma kila siku. Kwa hivyo nakwambia sikujisifu ili kukutia na moyo, usisome dini yako. Mtoto wa kike ameolewa, lakini kwa bahati mbaya waumini hawa vijana wa leo wa madaraka mal vijana eh? Wenyewe wajiita Gen Z, si ndio? Wajua maana Gen ile ni generation, tumeelewana? Ni kwamba ni kizazi. Z ni zero, kwamba ni watu wa 2000. Sasa jamaa, kama kizazi chenyewe cha zero, kuna nini hapo? Tumeelewana? Wao huona ni sifa kujiita Gen Z, lakini mimi husema vipi wewe mwanadamu ujichagulie zero? Nani ataka apate zero maishani? Ila Gen Z hao waume wetu wa leo ni maGen Z wengi. Sasa huyu ameolewa na Gen Z, tabia yake moja mkorofi, anampiga mkewe, ajaribu ameshtakia watu wake, hiyo tabia, na siku anampiga kweli kweli. Siku moja maana akampiga vibaya yule mwanamke, akalia, alafu akafikiria, sasa mimi nitakwenda wapi? Nikienda kwa wazazi tabia haibadiliki, nikifanyaje? Alafu ikamjia, lakini huyu si ameumba, mlezi wake si nani? Kwa nini mimi mlezi wangu ni Allah?
Kama nimemshtakia babangu hajatukua hatua kumkataza, mimi nina mlezi mkubwa. Allahu Akbar. Akaondoka huku lia, akaingia ndani chumbani, akafunga mlango na ndani, akachukua udhu, akaswali raka mbili. Wakati amesujudu akamwambia, ya Allah, nimekosea kwa kumshtakia huyu kwa viumbe na hawakumuumba wewe, ndiye muumbaji wako, mbadilishe awe mwanamume mwema. Huyu bwana yuko nje, hata habari, angalia TV yake nini. Lakini yule kuiomba ile dua kwenye sida, huyu akasikia dhiki, asema kwani huyu ameenda kufanya nini ndani? Akigusa mlango umefungwa, isije akajiua huyu, fungua. Sijui ni hobi, sijui habibti nani nini. Lakini siku hizi ni baby, si ndio? Manake nyumba zimejaa vitoto, vitoi. Nyumba za urongo tu kudanganyana. Watu wazima waitana baby. Hayo mtoto mwite nani sasa? Na ndio nyumba hazina amani kwa sababu hazina watu wazima. Vijibebi kibao. Mtu ana miaka 50 aitwa na mke baby, na tukio baby. Yo, baby. Sauti hiyo baby, mwanga baby. Akamaliza majina hafungui. Yule yuko kwenye kusali, amesujudu tu, amuomba Allah, Allah, huyu ni mume wangu, nimezaa naye watoto, lakini anidhalilisha tabia hii, watoto wakikua watakuwa na tabia mbaya. Amshtakia Allah. Mwisho akasema, huyu asije akajua kweli huyu. Akapiga mlango ameuangusha ndani. Alipofika yule amesujudu, akaenda akamuinua, unaniapiza mimi sijui, wallahi sifanyi tena. Alia. Kumbe ni dua ya Allah imekubaliwa, amebadilika, amekuwa msikitikia. Wallahi mke wangu sitokufanyia tena, usinielekeze kwa Allah, mimi kuanzia leo na hapa kuanzia siku hiyo akawa mume mwema. Hivi wewe umewahi kupata tatizo na mumeo ukainuka ukaswali raka mbili ukamuomba Mwenyezi Mungu asuluhishe? Umelifanya hilo? Lakini utaweka kwenye steta, si ndio? Bonge la msemo litawekwa kwenye steta, sijui nini nini maneno. Jamani, ya nyumbani yamalizika nyumbani, hayatangazwi. Kama wataka kuyatoa, yatoe ardhini uyapeleke mbinguni. Yatoe ardhini uyapeleke wapi? Mbinguni. Aliye mbinguni ana uwezo wa kusuluhisha, lakini hawa duniani zaidi umewapa mdomo wa kukusema tu. Naona tumechukua muda mrefu, tusimame. Naam, Sheikh.
10 زائد 10.
Nataja mwanamke mmoja tu, nina saba hapa. Lakini inshallah atanileta tena Mwenyezi Mungu tukamilishe siku nyingine tukija Dodoma. Tumeelewana? Dua ya mamake Maryam Imratu Imran ikakubaliwa. Allah fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan wa ambataha nabatan hasana. Mtoto huyu akakua vizuri, malezi akakua na afya. Sisi watoto wetu huanza kudungwa bila kuumwa, si ndio? Na hivyo hivyo afya hawana. Akizaliwa tu sijui baada ya siku ngapi kliniki tayari zimeanza, si ndio? Kuna dawa za pua, zingine za mikono, zingine za macho, kila aina, na afya vile vile hazipo, hutulii na mahospitali. Lakini unapomkabidhi Mwenyezi Mungu atamlinda mwanao. Tumeelewana?
Sogea mbele, banana banana kidogo.
Fataqabbalaha
Banana banana wa nje waingie ndani.
rabbuha biqabulin hasanin, Allah akampa mtoto huyu, Allah akampatia vile vile mlezi mzuri.
Wakafalaha Zakaria. Mwanamke wa pili ambaye kilio chake kilisikika mbinguni nimemweleza Mariam. Mariam twajua aliipata mimba ambayo ilikuwa ni mimba ya miujiza. Allah tabarak wa taala alimtuma Jibril aje avuvie kwenye shingo ya Mariam, na Mariam akaweza kupata mtoto. Mariam alivyo mtoto mwanamke mwema, wakati ni binti amejiweka kando peke yake kwa ajili ya kuabudu, hataki kuchanganyika na wanaume. Jibrili alipokuja amekuja kwa sura ya mvulana mwanamume. Mariam kwa ajili ya uchamungu wake, kwa kuwa ni mtoto ambaye Allah amekubali dua ya mamake akamfanya mtoto mwema. Mariam alipomuona huyu ni mwanamume, ajijua mimi mwanamke sifai kuwa faragha na nani? Na mwanamume. Hapo hapo alimwambia, a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, wewe najilinda na wewe kwa Allah, kama ni mcha Mungu nenda mbali, usinikaribie mimi. Mimi ni mtoto wa kike, siwezi kuwa karibu na mtoto wa kiume. Leo ukiangalia maisha ya watoto wetu wa kike ambao huja kupata tabu duniani ni kwa sababu hawana miko hiyo, hawataki kufuata amri za Allah. Watoto wa kike wanaona ni sifa kuchanganyika na nani? Wallahi, nimeenda kutoa lecture kwenye chuo kikuu kimoja hapa Afrika Mashariki, nikazungumzia uharamu wa kutangamana wanaume na wanawake. Lecture ile yote mpaka kufika mwisho, kuna binti kwa ujasiri akasimama akaniambia, jua shekhe, wewe unaonekana ni mtu wa zamani, hujui mambo ya kileo. Leo huwezi kuoleka kama hujakuwa dated, mpaka udetiwe ndio ufanye nini? Sasa kama hujapambana, hamjajuana tabia, hamjafanyaje, atakuwa vipi? Kafikiria hizi aya zote na hadithi zote hapa zimeenda hazikumuingia huyu. Sasa huyu atakajibu kama lake la ukorofi. Nikamwambia, binti yangu, wajua kila date ina expire. Tumeelewana? Chochote ambaye kimekuwa dated kitakuwa expired, si ndio? Ukisema tuna muhadhara tarehe ngapi leo? 21. Ikifika kesho hii 21 itakuwa ishafanya nini? Isha expire. Wajua mpaka uwe na mchumba sijui. Nikamwambia na kawaida ukikubali kuishi na mchumba utakuwa mtumba, si ndio? Ukiamua maisha yako kwanza ukae na nani, alafu mchumba atakuona wewe sasa nani? Mtumba. Uislamu haujatukubalia hivyo. Sasa matatizo yanayopatikana, watu mpaka wakioana miaka miwili wamekuwa marafiki, ile mawada imekuja kabla. Nawaambia vijana kwenye vyuo, nyinyi hucheza mpira, ukilitangulia boli ukafunga wewe ukiwa mbele, ile inaitwa offside. Ukubalika boli lile? Hakubaliki. Na mahaba kabla ya ndoa hayakubaliki, itakuwa offside tu, itakatika njiani tu hiyo. Ndoa, mapenzi na huruma zinakuja baada ya watu kufanya nini? Kuoana. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Sio kwanza muanze mawadda wa rahma kisha ndio ije ndoa. Kwa hivyo Mariam alipomuona yule alimkataa kabisa, akamwambia usije hapa. Lakini Allah tabarak wa taala ajalie hili lipatikane kwamba ni aya katika ulimwengu kuonyesha uwezo wa Allah, apatikane mtoto bila ya baba.
Ili watu wauone uwezo wa Allah umeenea. Allah ameonyesha uwezo kupatikana mtoto bila baba wala mama. Nani huyo? Amepatikana mwanadamu bila baba wala mama. Mwanadamu gani huyo? Adam, si ndio? Amepatikana mwanadamu bila ya baba, bila ya mama, ametoka kwa baba nani? Hawa, ametoka kwenye ubavu wa Adam, si ndio? Allah akataka kuleta sasa na mtoto kupatikana kwa mama bila ya baba, ili wanadamu waamini kwamba inna Allaha ala kulli shay'in. Sasa wanadamu wanashangaa, Yesu bana amezaliwa bila baba, kwa hivyo ndio Mungu. Na Adam amezaliwa bila baba wala amepatikana bila baba wala mama. Hawa amepatikana bila mama. Ni la kushangaza zaidi hilo, si ndio? Basi angekuwa kuna na Mungu wa kike, mbona mkamchagua Yesu peke yake? Allah atakuonyesha inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Mfano wa Isa kupatikana bila ya baba ni kama mfano wa baba wa Adam amepatikana bila ya baba wala mama. Ni miujiza mikubwa kuliko Yesu, kuonyesha kwamba Allah analotaka liwe linafanya nini? Linakuwa. Sasa huyu Mariam alipoibeba ile mimba, fantabadhat min ahliha makanan sharqiya, akaenda kukaa kando kule, akapata mimba hii, akailea mimba ya huzuni sana. Mimba anailea peke yake. Uko nyumbani kwenu na unaona ile dhiki anayoipata mtu anapobeba mimba. Wahanan ala wahn, anakuwa katika kila aina, kilichokuwa anakichukia siku hizo atakipenda. Lakini Mariam peke yake ailea mimba. Ikafika wakati sasa wa kujifungua, fa ajaa almakhadh ila jidhi nakla, hana wa kumshika mkono, anaumwa angalau, hapana. Ikawa mtu wa kumsaidia ni aushike nini? Mtende. Maskini, ndio maumivu yake, apambane na ule mtende, hakuna kumwambia hivi wala hivi, nipe maji, nipe nini. Ndio Mariam hapo akasema, ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansia. Kilio hiki Allah akakisikia mbinguni, fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sari, usihuzunike, Allah amekuwekea kuna mto wa maji unapita chini ili kiu isikumalize, kuna maji hapo. Kisha akaambia wahuzi ilayki bijid'i nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Jamani, mwanamke mwenye nguvu aweza kutikisa mtende ukaangusha tende? Huyu ni binti mdogo. Pili, yuko katika maumivu makali. Tatu, yuko kwenye unyonge wa huzuni peke yake. Lakini pamoja na hivyo Allah amwambia kumwonyesha kwamba si kazi yako wewe, uko kwenye himaya ya mlezi wako nani? Allah. Mwanamke aamini yeye ana Mungu. Tatizo la tabu ya mwanamke ni pale anapojisahau kwamba yeye ana nani? Allah. Zitaanguka tende zilio mbivu ili ziwe ni chakula chako. Fakuli washrabi waqarri aina, kula tende hizo, maji ndio hayo, mto safi yanapita, kunywa. Lakini vile vile Allah amwambia waqarri aina, na jipe furaha, usihuzunike wala taza. Ni mwanamke wa pili yualia, kilio chake kinasikika kwa nani? Kwa Allah. Nadhani kwa hawa wawili tubakishe watano, sio? Naam, tuongeze mmoja. Tukiongeza mmoja mtasema bado na mmoja tu, si ndio? Mwanamke wa tatu, tumeona wa kwanza tatizo lake alikuwa ataka mtoto, Imratu Imran. Tatizo la pili, kilio chake ni kwamba amepatikana na aibu, Allah akamtetea, kwa sababu baada ya kujifungua Maryam ashajifungua salama, Maumivu yameondoka, yamebaki maumivu ya akili. Sasa huyu mtoto nikienda naye mjini, watu watasema nini? Ni nani ataamini kwamba huyu ni mtoto wa miujiza? Yajulikana mtoto lazima amepitia kwa njia ya nani? Ya baba. Mimi sijaolewa, lazima watu watajiona mimi ni nani? Ni mzinifu. Imekuwa ni dhiki zaidi kuliko ile maumivu ya kufanya nini? Ya kujifungua. Allah amwambia tulia, mimi ndiye msimamizi wako, mimi ndiye mpenzi wako, mimi ndiye mlezi wako. Madamu waniamini mimi, na mimi nitakusaidia. Mabaya. Fa asharat ilayhi, Maryam akawalekezea nani? Mtoto. Yeye hasemi. Wamwambia, vipi mtoto mdogo ataongea nini? Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, mtoto ambaye yuko kwenye mlezi umembeba ataongea nini? Wewe umepatwa na wazimu baada ya uzinifu na wazimu juu. Huyu mtoto mchanga ndiye atajieleza. Qala inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya wa aj'alani mubarakan ainama kunt wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Maryam, wanasema adabu anaofundisha Maryam wakati analetewa matusi, anaambiwa maneno na anajua ni urongo haya wanasema, lakini Allah alimfunza adabu. Mwanamke si mtu wa kuropokwa ovyo. Ushindi wa mwanamke asishindane katika kuropokwa, hata kama ukimwona. Ndio Abu Darda amwambia mkewe, ukiniona idha raaitini ghadiban faradhini wa idha raaituki ghadhibatan radhaituki wa illa la nastahib. Ukiniona nimepanda, wewe fanya nini? Shuka. Sio lete nikupe, eh? Waambia na hivyo, si ndio? Hakuna mambo lete nikupe. Mwanamke ni yule mwenye nidhamu. Saa nyingine unaliona hili si kweli, lakini mnyamazie, madamu ni urongo utakuja kujua tu. Mungu hafichi haki, haki haizami. Tumelana. Lakini mara nyingine twazivunja nyumba kwa kutaka ile mimi ni kama wewe. Sasa mnapambana. Ngoja niwape kisa cha mwisho leo, ha? Kuna mwanamke mmoja aishi na mumewe, afanya kazi kwa tajiri mmoja. Siku hiyo mume akaja na furaha kweli. Huyu akasema, na nini huyu? Wacha tumsikilize. Mke wangu, mke wangu, mara 100 na siku zote hata mara moja hamuiti mke wangu, eh? Akamwambia, bana, mbona uniulizi nini? We unioni leo nina mabadiliko? Akamwambia, naona, lakini sinajua utaniambia tu. Akamwambia, mimi tajiri yangu bana amesema twende kwenye matembezi, safari ya kujiburudisha, kujifurahisha. Na hii ndio chance nilikuwa naitafuta mimi, nitakumwelezea tajiri yangu kwamba nahitaji kupandishwa cheo, mimi nina kazi nyingi ninazozifanya, lakini tutaenda kutembea tena baharini, mimi na yeye peke yake tuenda kuvua wiki mzima. Amesema nitamweleza mambo yangu yote, na hakika huu mwaka umeanza vizuri. Mke wake akamwambia kheri, ehe, mume wangu nikuandalie nini? Asema toolbox ile yangu ya vitu vyombo vya uvuvi, mishipi, ndoana nini, lakini mke wangu pangie na nguo zangu, lakini naomba na ile suti yangu ya harusi ile uniwekee kwenye katika nguo. Akasema baharini na suti ya harusi? Question mark, eh? Mbona haya hayaendi pamoja, si ndio? Enda kuvua alafu suti yake ya harusi hapa. Lakini mwanamke mwenye nidhamu akasema hakuna neno, nitajua tu. Akaenda akampangia vitu vyake, akaenda. Baada ya wiki akarudi na furaha na nini, mke wangu mambo yote ona, ameingiana bosi bwana, kila kitu sawa, sijui nini nini nini. Amwambia vipi lakini katika kuvua, sema angalia mikono hii ilivyoumia bwana, puta samaki wakubwa wakubwa nini nini, wallahi we. Lakini mke wangu uliharibu kitu kimoja. Nini?
Ile suti yangu kuniwekea? Akamwambia hapana, nakuweke, hamna suti. Akamwambia mume wangu, wewe umeenda kuvua kweli? Ndiyo. Akamwambia katika ile sanduku ya vitu vya baharini, ndoana na nini, juu niliweka suti. Yeye ameitafuta kwenye mkoba wa nguo, hakuiona. Tumeelewana? Tuko pamoja. Mimi niliweka. Ina maana kama ulichukua ndoana, basi kwanza ungechukua nini? Wewe ukwenda baharini, niambie mume wangu ulipoenda wewe. Urongo ni njia. Jamani, siku ile angemwanza pale pale kungekuwa vurugu kubwa, si ndio? Lakini mwenyewe samehe mke wangu, baby, eh? Tumeelewana? Kwa hivyo Allah amwambia Maryam, wewe usiropoke, waache waseme, lakini wewe mlekeze nani? Mtoto. Fa asharat ile Isa akasema, mtoto mchanga, mimi ni mja wa Allah, atani alkitaba wajaalani nabia, amenipa kitabu, nitakuwa na kitabu changu Injil, wajaalani nabia, na atanifanya nani? Amenijalia niwe mtume. Wajaalani mubarakan ainama kunt, na amenijalia nibarikiwe kila. Jamani, kinachohitajika si vingi, tunahitaji baraka. Nyumba zetu ina vingi, lakini haina nini? Hazina baraka. Kwa hivyo tufanye mambo yatakayotuletea baraka, vile vichache Allah atazibariki na vitakuwa vingi. Baraka ikiingia nyumbani itawafanya wema watoto wako, baraka itamfanya mwema mumeo, baraka itaongeza mali yako, baraka itaongeza afya yako, kila kitu. Na ndio tukaekewa kwamba hata salamu yetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh, kwa sababu baraka ndiyo faida ya kila kitu. Hata kitabu chetu Allah akasema kitabun anzalnahu mubarak, hiki ni kitabu tulichokiteremsha chenye baraka. Tushikamane na kitabu chetu Qur'an na sunna za mtume wetu, nyumba zetu zitakuwa na furaha baada ya kuongezeka huzuni. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Tuwape maswali mawili matatu.
Katika kama mada, lakini sidhani kama,
Naam, kabla hivi ndivyo tunavyotakiwa kuanza miaka yetu ya Kiislamu, lakini si kwa sherehe na ngoma na mfano wake. Haijathibiti kuanza mwaka mpya wa Kiislamu kwa sherehe za aina yoyote. Naam, kama tuna swali, shekhe tuko naye hapa, hatumtafuti tena, tuko naye mbele yetu. Kama unaweza kuuliza moja kwa moja pia inaruhusika, hamna tatizo. Kawaida wanafunzi mara nyingi shekhe huwa nasubiria nani aanze. Yaani mimi na maswali kama 10, lakini nani aanze? Hasa wanafunzi wanapokuwa ni wa aina hii.
nadhani somo la leo wanasema maswali ni aina mbili, ima haikufahamika kabisa ile darsa, ndio huwa hakuna maswali, au imefahamika sana, imeeleweka sana, kwa hivyo huwa haina haja ya maswali. Kwa hivyo kama hatuna maswali tuombe dua ili tutawanyike inshallah.
Mi niwaulize swali la kuwachangamsha kidogo, lakini swali la kifiqhi.
Na mimi nitatoa zawadi.
Naam, na nitatolea mfano kwa shekhe hapa swali langu. Sheikh Hassan anatawadha, alafu wakati Sheikh Hassan anatawadha mbwa akapita akalamba mguu wake. Je, Sheikh Hassan atakuwa na udhu? Kule mwisho umenisikia vizuri? Naam. Sheikh Hassan anatawadha, mbwa akapita akalamba mguu wake. Sheikh Hassan atakuwa na udhu? Alosema hapana, nyosha mkono.
Jiamini tu, sio na wasiwasi. Naam.
Nyosha, utaki zawadi?
Naam. Naam. Hakuna kuibia mtihani. Nasikia minong'ono.
Hapana.
Pale Sheikh Hassan ana udhu. Mwingine? Ikhtalafa ulama, huko hana, huko ana udhu.
La firqate.
Naam, mwingine? Atakuwa nao. Naam. Aha, Umu Zainab hapo? Atakuwa nao.
Zawadi yangu ya mtu mmoja. Sasa wengi si wapi.
Naam.
Hajapata jibu kwanza. Au maoni tu hayo.
Naam. Mwingine? Naam.
Atakuwa nao udhu kwa sababu udhu hautenguki kwa kulambwa na mbwa.
Atakuwa anao kwa sababu udhu hautenguki kwa kulambwa na mbwa. Tutakutaka dalili, shauri lako. Aha, mwingine? Kulambwa na mbwa kwa madhhabi yetu kunatengua udhu. Kuna baadhi ya madhhabu zinasema udhu hautenguki. Naam. Aha. Naam.
Udhu atakuwa nao kwa sababu mbwa alishapita hakumlamba.
Okay. Naam, kwa sababu ilikuwa ni swali la changamoto shekhe. Waliosema shekhe atakuwa na udhu wamepatia. Kwa sababu Sheikh Hassan anatawadha na mbwa amepita kalamba mguu wake. Kuna ugomvi baina ya Hassan na mbwa. Mbwa kalamba mguu wake. Mbwa kapita kalamba mguu wake.
Hajalamba mguu wa Sheikh Hassan.
Na wala sikusema na wala sikusema mbwa akamlamba Sheikh Hassan mguu wake.
Mguu. Mbwa amepita akalamba mguu wake. Kwa hivyo amelamba mguu wake mwenyewe mbwa. Hajalamba mguu wangu. Heri inshallah. Shukran.
Naam, tumefahamiana bila shaka. Mwisho tunamshukuru Allah tabarak wa taala kwa kutuwezesha kupata hii mahad. Hii ni neema kubwa sana. Binti yangu Zainab wakati namwambia nitamleta Shekhe Mahad, kwanza alishtuka, ha, itakuwaje? Kwanza wamama watapatikana, pili wakipatikana patatosha. Naam, alhamdulillah, mahudhurio ni mazuri na Allah tabarak wa taala akulipeni kwa kila hatua. Angalia Allah tabarak wa taala anavyotupenda. Kwa wale watu wa mahesabu watapiga hesabu. Ukifanya jema Allah anakulipa 10 mpaka 70 ila adhaafin kathira.
7.
Naam. Na ukikusudia kufanya jema na hujafanya, Allah anakulipa moja. Na ukikusudia kufanya ubaya au kumwasi Allah, Allah hakulipi mpaka ufanye. Kwa wale watu mahesabu, Allah anataka tuende peponi au motoni. Maana dhalika tujitahidi kufanya kheri nyingi zaidi ili mizani zetu ziwe ni nzito zaidi. Lakini mwisho, kabla sija mkaribisha mushrifa wa mahadi hii, nitoe zawadi tu kwa wote walioshiriki hapa kwa maneno ya Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah. Yeye alifanya research katika dhambi ambayo mara nyingi kila mmoja hawezi kuiepuka dhambi hiyo, dhambi ya kusengenya. Watu wakiwa wawili, mama fulani, unajua taarifa za mama fulani, mazungumzo yanaanzia pale, au katika kuboresha zaidi, mama fulani, mi leo nina ubuyu, mama fulani una kifua, Hizi ni lugha za kinaya tu, lakini kweli kifua anacho, lakini anakusudia, kuna jambo anakusudia, sio? Sasa Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahimahullah katika kuiepuka hii dhambi ya kusengenya, ambaye mara nyingi tunaangukia katika dhambi hii, Yeye alijiwekea, alijifanyia utafiti na akaona ili niondokane na dhambi hii ni uweze kujikalifisha kuyafanya haya yafuatayo. Anasema, inni raaitu kulla makhtabtu insanan an atasaddaqa bidirhamin fabihubbi darahimi taraktu alghiba. Nimekaa nikafikiria kila ninapotaka kuacha kumsema mwingine, kumsengenya ni ngumu, lakini nimeona namna ya kuachana na kusengenya. Kila ninapotaka kumsengenya mtu nimejiwekea utaratibu, natoa sadaka dirham moja. Yani kama vile ukitaka kusengenya useme nitatoa 400,000 mukabi ule kule kusengenya. Kila nikisengenya naingia mfukoni na natoa sadaka 400,000. Fabihubbi darahimi, kwa kule kupenda kwangu pesa, taraktu alghiba, nimeacha kusengenya. Mbona nitafilisika sasa? Ha? Kwa hivyo hii ni salamu yangu. Allah tabaraka wa taala atujalie tuepukane na kosa hili ambalo watu wengi wanaingia katika dhambi ya kusengenya. Mama wa Afnahaz, tumuombe awe ni sababu ya sisi kupata thawabu nyingine ya kusikiliza Qur'an. Kwa hiyo tufunge kikao chetu kwa kusoma Qur'an, lakini kabla dhalika, ratiba ya shekhe hivi leo, salati dhuhuri atakuwa na mhadhara msikiti wa Majengo, na salatu al-asri atakuwa na mhadhara katika msikiti wa Nunge, na salatu al-maghribi atakuwa na muhadhara msikiti wa Al-Haramain Chamwino mashine tatu. Na siku ya kesho biidhnillahi tabarak wa taala tutasafiri na shekhe kwenda Kondoa, atakuwa na mhadhara wa kina mama Bolisa, atakuwa na mhadhara wa wazee Bolisa, na siku inayofuata atakuwa na mhadhara wa kina mama Kondoa mjini, atakuwa na mhadhara Masjid Taqwa na Masjid Namira, kisha tutarudi naye Dodoma insha Allah. Naam, mama wa Afnahzi, tuko tayari kukusikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa'da Allahi la yukhlifu Allahu wa'dahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ya'lamuna zahiran minal hayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Awalam yatafakkaru fi anfusihim ma khalaqa Allahu as-samawati wal ard wama bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun. Awalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al-ardha wa 'amaruha أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. ويوم تقوم الساعة يبلس المجرمون. ولم يكن لهم من شركائهم شفعاء وكانوا بشركائهم كافرين. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة يحبرون. السلام عليكم ورحمة الله.
Hadi hii tuitumie fursa hii kwa ahlu Dodoma. Kwa watu wa Dodoma ni fursa adhima dhahabia, ni fursa ya dhahabu. Tuna kazi kubwa kutafuta nisaun rabbahunna alquran, wanawake ambao waliolelewa na Qur'an, wakakubali malezi yao ni Qur'ani. Tuna kazi kubwa hivi leo kuwatafuta wanawake hawa ambao kupitia wao jamii zetu zitasalimika, mabinti zetu watapata ifa na hifadhi kwa kuwa wako tayari kulelewa na Qur'an. Tunayo mifano mingi ya wamama waliolelewa na Qur'an kama kina Khansa na mfano wao. Khansa ni mama aliozaliwa katika familia ya kifalme ambayo kila alichokuwa na kihitaji anapata, lakini Allah alimpa mtihani akaolewa na mwanamume ambaye hana matumizi mazuri ya pesa, na pesa zenyewe sio za kwake. Kila anachokihitaji anapeleka bajeti kwa mke, kwa sababu nyumbani kuna pesa anapewa, lakini hana matumizi mazuri. Pamoja na hivyo alilelewa na Qur'ani Khansa, akapata watoto ambao vile vile aliwalea katika malezi ya Qur'an. Hata ilipofika tangazo la jihadi, watoto wake wakataka kumpa mtihani mama yao, wajue kwamba mama yuko sawa, mama ni kweli ameleleka katika malezi ya Qur'ani, hawezi kurudi nyuma. Waliupa mtihani, wakamwambia mama, limetoka tangazo la kwenda katika jihadi. Na la, ni aksu, ni kinyume chake. Mama ndo aliwapa mtihani watoto. Mama Khansa aliwapa mtihani watoto kuona kama amefaulu katika malezi. Limetoka tangazo la jihadi.
Na katika jihadi watu wanauawa, na kama hawajafa wanarudi na majeraha nyumbani. Ile huruma ya mama akaielekeza kwa watoto katika njia ya kuwajaribu na kuwapa mtihani kama amefaulu katika malezi ya Qur'an. Watoto kuonyesha kwamba wamefaulu, wakamwambia mama yao, wakamwambia inna shata la yadhurruha as-sal'u ba'da dhabhiha. Mama, kaa ukijua mbuzi, kondoo hapati madhara ya uchungu wa adhabu baada ya kuchinjwa. Anapochunwa hapati tena madhara, hasikii uchungu wote kwa sababu tayari kisha chinjwa. Kwa hivyo makafiri wakatuua, wakawa wanacheza na miili yetu, wanaiburuza. Ni kama vile kondoo, mbuzi akichinjwa hapati madhara kwa kuwa tayari amechinjwa wakati wa kuchunwa, hana madhara yoyote. Hao ni wanawake waliofaulu pakubwa katika malezi, lakini malezi ya kupitia Qur'an. Mwanamke mwingine ni kipindi cha Abu Qudama Shami. Kisa amekiweka Ibn al-Jawzi katika kitabu Sifatu Safwa na Ibn Nuhas katika kitabu Masharihul Aswaq. Abu Qudama Shami alipofika katika mji wa Raqqa, akihimiza watu kutoa mali zao na wao wenyewe kutoka kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah tabarak wa taala. Mji wa Raqqa ni mji ambao uko pembezoni mwa mto wa Furat. Ilipofika usiku, Abu Qudama Shami akiwa ni mgeni katika mji wa Raqqa, anasema nilistaajabu ilipofika usiku wa manane nagongewa mlango wangu. Nikawa najiuliza, mani alladhi yatruqu ilayya albaba, ni nani ambaye ananigongea mlango? Mani alladhi yati ilayya fi hadhihi dhulma, ni nani ambaye anaweza kunijia katika usiku wa giza kama huu? Falamma fatahtu albaba, nilipofungua mlango. Tunawaangalia wanawake waliolelewa na Qur'an, na neema tulionayo ni Mahad Afnahas ambaye inafanya kazi ya kuwalea mabinti zetu katika Qur'an. Abu Qudama Tushami anasema nilipofungua mlango baada ya kujiuliza ni nani anayeweza kunijia usiku wa giza kama huu, fa idha hiya imra'atun qad talaffa'at bijilbabiha, nikamkuta ni mwanamke mama wa Kiislamu amejifunika mwili mzima jilbab, la ara minha shay'a, sioni chochote katika sura yake, amevaa hijabu shar'i. Nikamuuliza, madha turidina rahimakillah, unataka nini usiku kama huu? Allah akurehemu. Qalat anta Abu Qudama, yule mama akauliza, wewe ndiye Abu Qudama? Faqultu na'am, nikamwambia mimi ndiye Abu Qudama. Qalat anta alladhi jama'ta almala, akauliza tena, wewe ndio ambao umepita katika misikiti unakusanya mali kwa ajili ya dini ya Allah na ukihimiza watu waende katika jihadi? Faqultu na'am, nikamwambia ndiyo. Abu Qudama Tushami, na yule mama alipopata majibu, Abu Qudama Tushami anasema thumma dafa'at ilayya ruq'atan thumma nsarafat bakia, alinitupia bahasha ambayo imefungwa vizuri, kisha yule mama akaondoka akiwa analia. Fanadhartuha, nikaifungua ile bahasha. Fa idha maktubun fiha, nikakuta ujumbe mzito ulioandikwa katika bahasha ile. Ameacha message nzito yule mama. Mama ameandika ujumbe akisema, ya Aba Qudama, innaka qad da'awtana al-yawma ila al-jihadi wa inni la astati'u al-jihada wala qudrata li ala dhalik walam ajidu malan uzawiduka litadhhaba bihi ila almujahidin Faqata'tu ahsana ma fiya wa huma dhafiratani sana'tu lahuma shikala liturbita bihima farasak la'alla Allah idha ra'a sha'ri an yaghfirani wa an yudkhilani aljanna. Mama ameandika ujumbe mzito kwa Abu Qudama, anaambia ewe Aba Qudama, hivi leo umetuita sisi kutoka kwenda katika jihadi, na mimi kama mama wa Kiislamu siwezi kwenda katika jihadi, na hata kama ningeruhusiwa sina nguvu za kwenda katika jihadi, lakini vile vile sina pesa ya aina yoyote ambayo naweza kupatia ili ikashiriki katika uwanja wa mujahidin katika kuitetea dini ya Allah tabarak wa taala. Lakini kama mama wa Kiislamu ambaye na mimi natakiwa kushiriki katika majukumu ya kutetea imani yangu, kuonyesha niko tayari kufanya kila alichokielekeza Allah tabarak wa taala, nimeguswa na agizo hili la kwenda katika jihadi. Sina nguvu, sina uwezo, sina pesa. Qata'tu ahsana ma fiya, nimeikata hazina yangu nzuri sana, nywele zangu ndefu nimeziacha muda mrefu, zimerefuka mpaka chini, ndefu. Na miaka ile ilikuwa binti ili aolewe mahari yao ni makubwa, ni kutokana na urefu wa nywele zake. Akiwa na nywele ndefu sana, na mahari yake inakuwa ni kubwa sana. Nikisema kipindi kile kwa maana ni zama za ujahili. Maana yake jinsi unavyozidi kukata nywele zako binti, na mahari yako inakuwa ndo urefu wa nywele zako. Anasema nimekata hazina ya nywele zangu, sana'tu lahuma shikala, nimesuka kamba mbili ambazo zimetokana na nywele zangu, liturbita bihima farasak, ili kupitia kamba hizi mbili za nywele zangu ukamfungie farasi wako. Huenda Allah tabarak wa taala atakapoona nywele zangu, ziko wapi nywele zake? Zimemfungia farasi wake. Atakapoona nywele zangu katika uwanja ule wa watu wanaopigana kwa ajili ya dini ya Allah tabarak wa taala, huenda Allah tabarak wa taala akanisamehe, na huenda Allah tabarak wa taala akaniingiza katika pepo yake. Abu Qudama Ash-Shami anasema fa'ajibtu min hirsiha wa shiddata mutawaqqiha ila al-maghfirati wal janna ma annaha sana'at amrun ghairu mashru'. Nikastaajabu dhiki na tabu anayoipata huyu mama ya kutafuta msamaha wa Allah tabarak wa taala na kutafuta pepo ya Allah tabarak wa taala, pamoja na kuwa amefanya jambo ambalo si la kisheria la kukata nywele zake. Maana dhalika, mama wa Kiislamu huruhusiwi kukata nywele zako ila kwa ruhusa na idhini ya mume wako, kwa sababu nywele ni sehemu ya mapambo yako. Kisa cha huyu mama ni kirefu na Abu Qudama, lakini mama huyu pia vile vile alipata kijana aliyomlea katika malezi ya Qur'an, kijana ambaye alijiandaa vizuri kufuatana na Abu Qudama kwenda katika jihadi. Wakiwa safarini, Abu Qudama na askari wa Kiislamu, alisikia sauti nyuma Abu Qudama, ya Aba Qudama, ya Aba Qudama, sauti ikimuita Abu Qudama, ewe Aba Qudama, ewe Aba Qudama. Abu Qudama Tushami akamwambia jamaa zangu, taqaddamu hatta arji'a li andhura khabara hadha alfaris, tangulieni mimi nirudi nimwangalie huyu mpanda farasi anakuja na habari gani. Falamma raja'tu ilayhi, niliporudi kwa yule mpanda farasi, qala alhamdulillahi alladhi lam yahrimni suhbak, sifa njema ni za Allah ambaye hakuninyima kufuatana na wewe kwenda katika jihadi. Kijana aliolelewa na mama, aliolelewa na Qur'an. Abu Qudama Tushami akamuuliza kijana, madha turidu rahimakallah, unataka nini Allah kurehemu? Qala uridu alkhuruja ma'aka fi sabilillah, nachotaka ni kutoka kuwa pamoja nawe kwenda katika jihadi kuitetea dini ya Allah tabarak wa taala. Abu Qudama Tushami anamwambia, in kunta kabiran Yalzamka alqital wa in kunta saghira radattuka, hapo ulipo kama ni mkubwa kwenda katika jihadi ni lazima, lakini kama utakuwa ni mtoto mdogo nitakurudisha urudi ulikotoka. Kijana alivaa makoti ya vyuma, akawa anaonekana na kifua kikubwa kipana na nguvu. Falamma kashafa thawbu, alipovua lile koti la chuma, fa idha huwa bishabin umruhu 17 sana, akaonekana ni kijana wa miaka 17. Abu Qudama Tushami akamwambia, ya bunayya alaka walidun, mwanangu, kule nyumbani una baba? Qala la, abi qad qatalahu salibiyun wa inni kharijun liuqatilahum, baba yangu alikwisha uliwa, aliuawa katika vita vya msalaba na ushirikina, na mimi leo nimetoka nikapigane na makafiri waliomuua baba yangu. Faqultu lahu alaka walida, nikamuuliza je, nyumbani una mama? Qala naam, akaambia ndiyo, mama yupo. Abu Qudama Tushami akaona amepata sababu ya kumrudisha nyumbani. Faqultu lahu irji ila ummiki fa ahsin ilaiha fa inna aljannata tahta aqdamiha, rudi nenda nyumbani kwa mama yako ukaishi naye vizuri ukamfanyia ihsani, kwani pepo yako iko chini ya nyayo za mama yako. Kijana akamuuliza Abu Qudama, ala taarifu ummi, unanirudisha nyumbani hivi umjui mama yangu? Huyo mama unayemnirudisha nyumbani kwake unamjua? Abu Qudama Tushami akamwambia, kwa wakati na wadhu tuliokuwa nao wala hakuna haja ya kumjua mama yako, mimi simjui mama yako. Qala ma asra'u ma nasita ya ammi, akamwambia ni wepesi ulioje wa kusahau kwako ewe ammi yangu. Alam tadhkuri almar'ata allati atatka albariha, hivi umkumbuki mama aliyokuijia usiku wa kuamkia leo? Faatatka habla, akakupatia kamba mbili za nywele zake, liturbita bihima farasak, ili ukamfungie farasi wako. Abu Qudama Tushami akamwambia, namkumbuka huyo mama. Qala tilka ummi, huyo ndio mama yangu. Aqsamat alayya alla arji'a ilaiha, ameniapia nilipotoka nyumbani nisirudi tena nyumbani kwake. Thumma qalat, kisha baada ya kiapo chake akasema, idha laqita alkuffara fala tuwallihim aladbar, ukikutana na makafiri katika jihadi usiogope ukakimbia ukarudi nyuma. Wahab nafsaka lillah, itoe nafsi yako kwa ajili ya Allah. Watlub mujawarata Allah, tafuta ujirani wa kuwa karibu na Allah. Wa musakanata abika wa ikhwanika fil janna, na kuishi na baba yako na ndugu zako katika janna. Fa idha razaqaka Allahu shahada, na Allah akikuruzuku shahada ukafa katika jihadi, fashfa fiya, kumbuka kuniombea na mimi mama yako. Thumma dhammatni ila sadriha, kisha baada ya maneno haya mama akanikumbatia katika kifua chake. Ni mama aliyofaulu katika malezi ya kulea vijana wake katika malezi ya Qur'an. Kisa ni kirefu, idha samahana zaman tutakuja kukimaliza siku nyingine, lakini mahalu shahidi Ma'had Afnahaz ni fahari yetu kwa wanadodoma. Tuitumie vizuri mahadi hii ambaye ndani yake tutapata mabinti ambao ni wamama watarajiwa ambao watakuwa ni walezi wazuri wa vijana wetu, na itakuwa ni sababu ya kuonekana sura nyingine katika jamii yetu, lakini vile vile ni sababu ya kutangaza hijabu shar'i, hijabu ya kisheria. Anayevaa hijabu ya kisheria kwa kusoma na kujua ni ibada, maana dhalika hawezi kuacha. Lakini unaonaje yule ambaye amevaa kama sare? Yule aliyovaa kwa sababu fulani kavaa kama sare, anaweza kujua thamani yake? Yule ambaye atavaa kwa kujua kuvaa hivi ni ibada na kuna faida kubwa na ni sababu ya kutetea heshima yangu, ana malipo kwa hiko anachokifanya, Lakini vile vile ni sababu ya kutangaza hijabu ya kisheria na watu wakaweza kuivaa na ikapatikana salama katika jamii yetu. Tumwombe Allah tabarak wa taala aidumishe mahadi hii, na Allah tabarak wa taala atulipe kwa kila hatua ambayo tunaiendea kwa ajili ya tatawur na maendeleo ya mahadi hii. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni shukurani kubwa kwa Allah tabarak wa taala aliyetukuka kupata fursa hii leo kuwa katika mahadi hii ambayo ni Mahad Afnahaz. Mahad Afnahaz ni mahad ya watoto wa kike ambayo ipo mjini Dodoma. Mahad ambayo lengo lake ni kuwalea watoto wa Kiislamu kwa kuwahifadhisha kitabu cha Allah tabarak wa taala na misingi ya dini yao. Mahad ina kitengo cha tahfidh kama tulivyosema, lakini kwa watoto wa kike pekee, pamoja na masomo ya dini pamoja na lugha ya Kiarabu kuanzia tamhid. Inaanza tamhid, inakuja marhalatu ibtidaia na mpaka marhalatul mutawassita. Kwa yule ambaye anatamani kuwa na mtoto mzuri atakayemtambua na kumjua Mola wake na kukihifadhi kitabu cha Mola wake, vile vile kuwaheshimu wazazi wake na kuwa mtoto mwema katika ulimwengu huu, basi asikose fursa hii. Hapa nipo na usimamizi wote wa Mahad, kuanzia mkurugenzi na naibu wake, mudiri wa Mahad na mlezi wao vile vile, na baadhi katika wasimamizi wa Mahad tuko nao hapa. Tumeweza kulitoa tangazo hili ili kheri hii isiwakose wale walio ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma, kwani kumtengeneza mtoto kuwa na maisha mazuri na kumfanya mtoto mwema ni bora zaidi kuliko kumfanya mtoto kupasi. Leo ulimwengu, tatizo lilioko, tunaangalia shule ambazo zitampasisha mtoto aweze kufaulu katika masomo, lakini tumesahau kufaulu ni kufaulu katika dunia yake, kule kuwa atakuwa na maisha bora, na hayawezi kuwepo maisha hayo ila kwa kumridhisha Mola wake. Usipitwe na nafasi iliyoko ya Mahad Afnahaz. Kama una mtoto wako wa kike, hapa ndipo pa kufika na kumlea vizuri mtoto wako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.